Bwana Salum Mnolela.
Ndugu yangu.
Jana tajiri ameibuka na kuzungumza na mashabiki wa Simba ambao walikuwa wanatamani kusikia kitu kutoka kwake, lakini mimi nikarudi nyuma kidogo, ikabidi nikuulize kile ambacho aliwahi kukisema Hamis Kigwangalla. Je, kilikuwa kina uhalisia ndani yake kwa hichi kinachoendelea?
Hiki kinachoendelea kinaakisi yale maneno ambayo aliyasema Mheshimiwa Waziri Hamis Kigwangalla wakati ule aliwatahadharisha wana Simba na kuambia kwamba huu mchakato wa mabadiliko wa Simba haupo sahihi na inabidi wanachama wauangalie vizuri, sio tu kwa kipindi hiki, kwa sababu wana njaa wanachama, wana shida, wanahitaji hela, waende tu kichwa kichwa, kila kitu iwe yes. Akasema kabisa yeye kila akiuangalia ule mchakato wa mabadiliko wa Simba anaona haupo sawa sawa, yani hauendi sawa, na aliona kabisa kuna ujanja ujanja mwingi ambao unafanyika. Sasa leo hii unapowasikia wanachama wengi wa Simba wanaanza kujaji mabadiliko na kuona kabisa mchakato haupo sawasawa, naanza sasa kurudi nyuma na kufikiria yale maneno aliyosema Mheshimiwa Waziri Hamis Kigwangalla. Na hapa ndo napata picha siku zote aliyosoma kasoma, msomi kamsomi, na alisema Mheshimiwa Hamis Kigwangalla kwamba haya ninayoyasema leo mtakuja kuona madhara yake mbeleni, na ndo sasa hivi kinachoendelea. Ni watu wengi ndo wameanza kufunguka, ala, kumbe kweli mchakato haupo sahihi, kuna vitu hapa ano haviendi sawa sawa. Ndo hiki ambacho kinatazamiwa leo. Kwa hiyo mimi kwangu nipende kuwarudisha nyuma wanachama wa Simba na kukumbuka maneno ambayo aliyasema Mheshimiwa Waziri Hamis Kigwangalla wakati ule. Kabla wakati huo walikuwa hawajamuelewa na hawamuelewi nini ilikuwa maana yake. Watu wote walimuona kama ni mtu mbaya wa klabu, na Mheshimiwa Waziri alisema kabisa, mimi mwenyewe ni mshabiki wa Simba na naipenda Simba na uchungu na Simba. Nasema hivi kwa ajili ya mapenzi ya timu yangu, nataka kuisaidia timu yangu. Huu mchakato haupo sahihi. Huu mchakato baadaye utakuja kutuzuru, utakuja kuwa na madhara mbeleni, watu wakamuona sijui kama vile ni mtu tu labda ampendi mwekezaji na nini, na wakamzushia mambo mengi wakati wa issue sijui ya bodaboda sijui nini. Kumbe mtu alikuwa tu anaitakia mema timu yake na alikuwa anayaona haya ambayo sasa hivi yanayoendelea kwenye klabu ya Simba. Sasa hivi leo kila mtu anasema kwamba na mchakato wenyewe una shida, una kasoro, wakati ya Mheshimiwa Waziri aliyaongea mapema tu akamuona kama ni mtu ambaye hana nia nzuri na timu. Kwa hiyo mimi hapa sasa ndo napenda tuwaheshimu watu waliosoma, watu wenye elimu. Mtu mwenye elimu ana maono ya mbele kuliko sisi wengine. Kwa hiyo hiki kinachoendelea mimi kwangu naanza kuleta kumbukumbu na picha wakati ule Mheshimiwa Waziri Hamis Kigwangalla alivyokuwa anasema, anatoa rai kuhusu huu mchakato wa mabadiliko.